Sisi tumesema Seek ni platform nyingine ambayo wasanii wanaweza wakaweka kazi zao zikawafikia mashabiki zao, lakini pia kwa sababu sisi tunafanya biashara ambayo pengine Seek wanatafuta wateja wa aina hiyo. Kwa hiyo Seek, sisi interest yetu kubwa pia ni hiyo kwamba tunaweza pia na sisi tukaweka kazi zetu, lakini kwa sababu tuna wasanii pia tukaona tufanye partnership nao kwa maana ya kueleza zaidi, kuielezea zaidi hii brand, hii platform ya Seek inaweza kuwafikisha wapi wasanii kwa maana ya kuwatafutia masoko, lakini pia kwa maana ya kufungua milango kwa wasanii wenzetu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni sehemu ya Harmonize pia kurudisha kwa wasanii wenzake ambao wangependa pengine kufikisha kazi zao mbali ama kazi zetu mbali. Yes.
Tuongezee hapo hapo, unaambiwa kizuri kula na mwenzio.
Ningetamani kufahamu
Kizuri kula na mwenzio. Unapoona opportunity ambayo unaamini kabisa kijana mwenzio wa Kitanzania au kijana mwenzio wa East Africa anaweza akafanikiwa kupitia hicho, basi ni vizuri share, kwa sababu hata usipomwambia leo kwamba bwana kuna platform inaitwa Seek, ukiweka hapa bwana, mimi nikiweka hivi video yangu nalipwa kiasi fulani, usipomwambia leo, dunia iko wazi, baada ya miezi mitatu miwili atajua kwamba bwana kuna hichi, so it's better umwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi, ina maana akifanikiwa you're part of it. So yeah, ndo meaning nzima ya kupartner na Seek kwamba okay, I think ni nafasi ya kutangaza Seek Tanzania, Seek East Africa. Leo tutafanya hapa, tunafanya press, lakini baadaye pia kutakuwa na after party ambayo itahudhuria wasanii karibu takriban wasanii wote au wengi wao watakuwepo pale Element. So tualike pia waandishi wa habari kwamba kutakuwa na after party pale Element, kutakuwa na red carpet, so wahi mapema uweze kupata coverage. Wote wenye watakuwepo pia. Sababu waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi, sio watu ambao tunauoga uoga kuongea kidogo, mnatukwepa tukifika red carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku, akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana, ni vizuri lakini. So tunaalika kila mtu atukaribie pale baadaye, kila mtu atakuwepo, akina Ustaz Juma na Musoma, akina Ichibaba wote watakuwepo pale Element. Baadaye tuna celebrate the launch of Seek na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Seek, man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndio shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang na akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi ndugu wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale
Kwanza kabisa unatakiwa ujue ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC itakuwa nakosea. Nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
hapo,
Akifika pale wewe mfuate kwamba hiki kikao kilikuwaje? Afu anataka kukunyoosha.
ila tunaamini ile picha ilitoka kwako bosi.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi kama na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6 7. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, aongee vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona anaongea kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
This goes to Seek Management.
Kwanza kabisa hilo swali lako kama ulivyosema mwenyewe kutoka kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, Haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa ku mention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna manager. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge, angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi, ningesema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe on my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipo pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua, hatua yoyote ile ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa watu ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So on my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi lakini sasa.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana, lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako.
Sijafuta, nimeongezea bana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana sasa.